Zote niliambia watu yangu watengeneze verification committee, ikakuwa verified, ikakuwa confirmed na tukapitisha treasury. There is a pending committee in treasury ambayo inaangalia hiyo maneno ya pending bills. Lakini kwa ile wakati mimi nimekuwa ofisi, my staff are very happy and they are very motivated. Yes.
Deputy President, ningependa kukuuliza mambo ya shareholding ama shareholder ambao huwa unatumia sana katika maongezi yako na umekuwa ukitumia, na kuna watu wengine ambao wameitilia hilo jambo kwamba jambo la ambao ni ya kibinafsi. Wengine wanasema kwamba serikali ikiteuliwa ni ya watu wote, lakini umekuwa ukisisitiza sana mambo ya shareholding.
Hiyo maneno unajua nizungumza nikiwa wapi? Nilikuwa Kericho.
Kericho.
Eh?
Yes.
Kwa sababu sikuongea nikiwa mlima.
Do you regret?
Mimi nilisema kwa nini? Mimi sikusema Kenya ati iko shareholding.
Yes.
Hapana. Nilisema serikali. Nilisema maendeleo ya Kenya igawiwe kila mtu usawa. Rasilimali ya Kenya igawiwe kila mtu usawa. Alitupigia kura, hakutupigia, kila Mkenya anahitaji maendeleo. Kila Mkenya anahitaji huduma ya serikali na Wakenya wote wakuwe sawa. Lakini nikasema kuendesha serikali, wale ambaye waliamini Rais William Ruto wapatiwe nafasi kubwa kumsaidia, kwa sababu ndio wanamuelewa na wanamuamini.
Yes.
Hiyo ndio nilisema. Nikasema serikali, sikusema mambo ya Kenya ama mambo ya uchumi.
Do you think as Deputy President of the Republic of Kenya, hiyo ilikuwa sawa kusema ile regions walivotia president wapatiwe kipaumbele katika kuendesha serikali?
No. Nilisema hata Amerika si kutakuwa na uchaguzi, yule atachaguliwa Novemba
Yes.
ataleta balozi mpya hapa wake, yule anamwamini na yule anaamini sera zake. Every time there is an election in America ya Democrats, Democrats wakishinda wanakuja na watu yao, Republican wakishinda wanakuja na watu yao. It's the same thing I was saying. Sisi tumeshinda. Sasa kama mtu alikuwa haamini bottom up economic transformation, alikuwa pande ile ingine anasema haiwezekani, unaweza chukua hiyo umpatie PS?
But wako kwa serikali sahihi.
So mimi nasema maoni yangu that time, nilikuwa nasema maoni yangu, wale ambayo waliamini Rais William Ruto, wale waliamini bottom up transformation agenda, wapatiwe nafasi ya kumsaidia kutekeleza manifesto yake. Unasikia? Lakini sasa rais along the way ameamua, na mimi nimekuambia nikiwa msaidizi wake, mimi sibishani na rais. Ameamua hata wale hawakumwamini, hata wale hawakuamini bottom up economic transformation agenda wakuje. Na nimefurahi, nimeona Waziri Oparanya alipofika alisema hii Hustler Fund alikuwa amepinga, lakini ameangalia amesema iko sawa.
Ameelewa.
So hata Saul amekuwa nini? Paul, si ndio? So ni sawa, na mimi I don't have a problem.
Tukiendelea, Mr. Deputy President, hiyo motion ya impeachment wanasema wanaweza table kesho in parliament. Umesema huwezi ng'atuka. Some people wamesema it is better for you to resign than to face the impeachment. Do you know the consequences of being impeached?
Kwa nini? I know.
Are you ready for it?
Yes, I am. There's no problem, my friend.
What would happen if you get impeached?
Nothing. Si mimi niko. Kuna pahali mama mtu akiwa impeached atauawa. Maybe I have not read the law properly. It does not matter.
Yeah.
It doesn't matter.
Uko ready for the consequences?
I am ready. Niko tayari.
So tukiendelea, swali lingine, naibu wa rais, ni uhusiano wako na viongozi wengine. Tumedelve sana uhusiano wako na President William Ruto. Juzi last week kulikuwa pale Githurai na some leaders, kulikuwa kina Cate Waruguru, so alikuwa anaongoza wima, anasema President Ruto ni one term, lakini wewe haukumkanya.
Sasa
Do you support those sentiments?
mimi I don't support it and mimi sijasema namna hiyo. Mimi niko na imani na Rais William Ruto, lakini mimi sina control ya viongozi. And the same question is, saa ile mheshimiwa majority leader amesema mimi ni nyoka na rais alikuwa hapo, alipoamuka hakusema chochote, alinyamaza kwa sababu hiyo maneno haihusu yeye. So kama watu wananitukana wakiwa na rais na yeye amenyamaza, wengine wakisema na mimi pia nanyamaza, kwa sababu sasa ndio inaonekana inatakana ikuwe namna hiyo, kwa sababu mtu wako kwa gari ya rais ananitukana mimi, okay, anasema hii anataka kusema yake, rais hasemi chochote. So mimi nimekuja kukubali maybe that is the way we should do things. Tuache viongozi waseme vile wanataka, kila mtu awajibike Kwa matamshi yake.
Maybe swali kuu, Your Excellency, hii tofauti yako na Rais Ruto ilianzia wapi?
Mimi sina tofauti na Rais Ruto.
Because all indications zinaonyesha kuwa mnaongea from
No, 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 no. Hapana. Ile nilikataa, ile mimi nilikataa ni watu wako karibu na yeye kutaka kuniamrisha mimi na kunisomea kama mtoto. Personal assistant wake anataka kunisomea na kunipanga kazi. Mimi ni naibu wa rais, nimechaguliwa. Bosi wangu ni wawili, President William Ruto na wananchi wa Kenya. Au watu wengine wako karibu na rais, hapana bosi yangu. Ati kama personal assistant yake anataka kunipangia kazi yangu, wewe enda fali, wewe usema hii, enda na huyu, hiyo siwezi kubali. Na hapo ndio kumekuwa na shida ya wale watu ambao wamezunguka rais, wanafikiria hao ni bosi yangu. Mawaziri wako karibu na rais, anafikiria anaweza niongelesha vile anataka, ama anisomee mimi, ama anipangie kazi yangu. Mimi ni deputy president, nimechaguliwa na kura na wananchi, na mimi niko na bosses wawili. President William Ruto ni bosi yangu, kile chochote aliniambia nifanye mimi nafanya. Hata akitaka kunisomea anisomee, akitaka kunikemea anikemee, ni bosi yangu, nitakubali. Bosi mwingine ni wa Kenya, wakiniambia tusikize ground, mimi nasikiza ground.
uliona
Lakini siwezi kubali ile, siwezi kubali mimi ni watu wako hapo karibu na rais wanajifanya hao ni watu wakubwa sana, ati wanataka kunipangia kazi, wanataka kuniambia vile nitafanya, utatembea na fulani, oh, enda hapa, sijui usifanye hii, sijui rudishia huyu, oh, mbona watu wamezungumza hii na huku jibu, na ni watu tu wako hapo karibu na rais. Hiyo ndio nimekataa.
Maybe Mheshimiwa, last week President William Ruto alikuwa kule Marekani katika meeting ya United Nations General Assembly, na pale tuliona alikuwa na former Prime Minister Raila Odinga, alikuwa na Hassan Joho, alikuwa na Senator Ledama Olekina, alikuwa na viongozi wengi wenye walikuwa wameoppose hii serikali. So watu wanasema.